Na moja na jaba. Nini kitu watu wa jaba wanaweza tuambia?
Jaberians.
Ni nini kanalenga waga kana shrink.
Eh,
Kanarudigi. Size kaa hiyo mtu wangu.
okay. Okay.
So ukienda area yenye watu wanashikisha and then kuna ka urino.
Mm.
Mtu wangu ukienda kwa urino unaonaga movie jo. Mraya zinaingiza mpaka mkono yote.
Wanajaribu kushikisha.
Nakata. Si uongo.
Eh,
Si mwaga napima na ule, unajua ule mtu wangu mdogo ako na kisogo.
eh,
Na huyu mwingine mbigi ana kisogo.
okay.
So yeye waga tunapenda hata kumuenjoy kwa keja. Tunamuita question mark juu kanakaa. Kanakaa jo.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
It's the weekend special. Nikiwa Ian Thiong'o, the legend himself.
Rapture scientist.
Na hizi special, unajua hizi special zinaletwa juu.
Yes.
The last time tulikuwa na weekend special, you were not there.
Nilikuwa siko area.
So tukaivyo.
So kumekuwa na special kadhaa. Na sasa hii pia bado ni special.
So I don't know nikuwa coast kama mnaitanga special.
Ni special bado.
Unajua pia coast, unajua pia coast ni lakini unajua sasa yako ilikuwa ni special case, ilikuwa na special condition on the other side.
Yangu watu wangu. Yeah, brothers and sisters, I have a new cream. I have a new cream, bro.
Yeah.
Ndawapatia update.
Okay. Okay. Okay.
Ndio unasema okay nini?
Okay. Okay. Utatupatia update juu this is a weekend update as well.
Ai, ai, ai.
You keep updating.
Nikifura mtajua tu. Lakini I think tu nilizaliwa the
Ukifura umepura. Okay.
I think nilizaliwa place mbaya.
Mm.
Sababu naonanga walami haziwaharibiki. Unajua pia naangalianga picha yenye kwa cover.
Aha.
Naona mlami ameitumia tu sawa.
Na amesmile, amechapa smile ingine.
Amesmile, mbona mimi anifuria tena? Ay, ay, ay.
Yeah. But before tuanze show, I think imekawia sana before we check on your mental health.
Yes, yeah.
Eh?
Yeah.
Kuna story ulikuwa unanichapia, kuna watu wamefanya, kuna dem alifanya ufure kimoyo.
Yes, sir. Kimoyo, so unajua mimi ni single boy.
Mm-hmm. Single single boy.
Yeah. I am a single boy. I am a single boy. So every now and then unajua mimi nikiona profile ndaiangalia tu sababu hakuna mtu atanizushia, hey, why are you looking at that one?
Mm-hmm.
Hey.
Yeah.
So naangalianga. So kuna moja nilikuwa na go through mzee.
Ni kuchambua.
Ne kuchambua nione kama angalau pia mimi nitapata bahati nipate kidosho. So nika
Okay.
kuna moja niliona. Sasa nikaanza kuichambua.
Mm.
Nikaona mtoto ni kitu bro.
Mm-hmm.
Ni rangi ya tao, kako fiti.
Mm. Ayo.
Kiuno yuko fiti, sura yuko fiti. Unajua wanaume tunaangalia tu only two places bro.
Mm. Gana gana.
Sura na haga.
Unajua nataka kuona kama sura na haga.
Sura na haga mzee. Kama uko na any other thing buda wewe ni gay.
Mm.
Sura na haga.
Mwangalia tu sura na legs.
Legs gani? Sio ndio haga?
Si haga ni hapa but mi ni tight end.
Zee.
Mi ni Thailand.
Akakuwa na bro, wacha nieleze sasa vizuri ndio nielewe. Akakuwa na haga bigi na mguu ndogo, tena hiyo si haga po.
Okay.
Kuna mmoja sasa mtaja.
Angalia.
Unaangalia legs?
Angalia legs nini.
Oh, sura.
Zile za Spotify.
Oh, unapenda hizo, oh, sport leg.
Spot leg, Lakini si of course si dem amestunya tena sana. Unajua.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize ni Serena Williams ama?
Juu Serena unajua siku hizi anakaa mlami, but that's story for another day. But si hiyo juu,
Alikuwa na sgwembe ingine. Unajua na sgwembe zake?
si teke kaa hiyo.
Unajua na sgwembe.
Unajua kuna teke ingine unaweza cheki utoke teke.
Unajua kuna ile ngono ya kubambua hivi na mguu. Unaweza bambwa uanze kuuliza maswali. Uanze kukaa.
Unajitetea ukiwa pande gani?
Unajitetea ukiwa pande gani? Unajua vile mademu wako na nguvu kwa mguu bro. So akiwa na sgwembe niambie itakuwa namna gani?
Okay, si kaa hiyo tena.
Sika hiyo.
Okay, so umemcheki.
So nikamcheck check nikaona mtoto anaweza brother man na kofiti.
Mm.
So si nikaanza kuscroll down ndio.
Mm-hmm.
Nikapata my first surprise.
Mm.
Nikaona jaba imewekwa.
Aya.
Caption ni maini maini.
Maini maini.
Si jaba maini.
Oh.
Inakaa red.
Oh.
Si ile ya green, ile ya green huitwa mabati.
Inaitwa maini. Oh, Okay.
Ile ya ikuwa red inakuanga
Lakini miti ni, Oh, jaba ni hiyo mgoka.
Ni mogoka, si veve mzee.
Oh, okay.
Sina kwambia hiyo ndio kitu ilinishtua.
Unajua kikam.
Because hii ni drug inakuanga ni ya wanaume sana. Si unajua jaba sana sana ni ya wanaume.
Yeah.
So ukiona manzi ameipost tunaanza huyu ni aje? So nikaona maybe ilikuwa ni ile siku moja, unajua ni ka girl child, maybe wameenda house party, akapata mademu wengine wanashikisha.
Hiyo ndio steez.
Buda,
Form, tuseme formation hiyo designer.
nika scroll chini. Kuscroll chini nikaona keg mtu. Alafu imecaptioniwa niko local. Hey! Hey!
So hata hii ya jaba alikuwa na reform.
Hey! Alikuwa very
Ah, yeah.
Wa? Sisemi ni mbaya hizi madawa, ni kitu nimetumia.
Okay.
Lakini inashtua ukiona dem ni kitu. Unajua kuna dem, wewe unaelewa kuna manzi ukaa jaba, si unaelewa? Hata wewe mwenyewe unaweza muuliza, anaweza ichukulia personal. Lakini unaweza ona tu dem uone anakaa, huyu anakaa jaba.
Yeah.
Huyu hakuwa anakaa jaba. Kalikuwa kanakaa ka dem kafi.
Lakini alikustaajabisha.
Alinistaja.
From na ni keg gani?
Ay, ay, ay.
Ni keg gani? Unajua kuna regular na kuna ile ingine.
Zi, regular gani? Huu ni dragon, ilikuwa black keg bro. Black keg. Mzee, ile dem anakupigia black keg na jaba. Bro. Mi nakwambia as a former user. Bro, kaa rada. Kaa rada mzee.
Na zina do they affect ushaikuwa na dem atumia mihadarati?
Si ndio?
Eh.
Tei kwanza.
Mm.
Si nilichorea sababu ya hizo vako.
Mm.
Alikuwa ananibeba mzee. Unajua mimi nilikuwa na staga jo.
Mm.
Watu washinda, huyu mwanaume anashikiliwa na mwanamke ni
Mm.
But nishakuwa dem anashikisha veve, anashikisha jaba, anakunywa kega, anakunywa kila kitu.
Mm. Oh, okay.
That's why nakwambia nilishtuka.
Yeah.
Because kuna type ya hiyo.
Mm.
Kuna ile type unamuonaga tu unamwambia ai nichukulie jaba.
So, so for me,
Ai, yeah.
so although niliona si bado ulimconsider.
Ah, zi.
Yeah.
Sikumconsider mzee.
Okay. Unajua lazima tuulize, lazima tuulize.
Wacha niseme ukweli. Zi. Unajua kwa sasa, sasa sikati maji. So hata ni boss, unaelewa? Ingekuwa kitambo unajua sasa ningemwambia tu tukutane local.
Lakini wacha ni
Kitambo. Kitambo ingekuwa ni ingekuwa kitambo.
Nayo nayo.
Ingekuwa ni rahisi mzee.
Kwani ni kesho?
Ningemwambia nini? Utamaliza jagi ngapi? Kama besti yangu fulani waniko na dawa, lakini hiyo story ni ya story for another day.
Eh, okay. Nilikuwa niseme nini, nimepoteza hiyo train. But sasa nishaikuwa, okay, no, nilikuwa natry kusema pia nini ikikam kwa veve, mimi nilichujwa jo kwa hawa si wa kuchana, mi sijachanuka jo, 'cause kuna boys alikuwa ameniita place, anifunza kushikisha.
Oh.
Unajua sasa kitu ni bo na veve, it takes time. Hiyo high yake ina take time. Unajua tu I would rather take a beer ifike mahali inafika, kama inanigonganisha inigongani, nianze kuangalia hii kitu by the way ni percent gani.
Waga inataka patience.
Unajua hii naulizanga hii ni kirosha ama ni hivi. Si ushaipitia hizo? But sasa sijui high ya nini, sijui high ya veve.
Yeah. Haya veve ya mogokani at least, because mogokani ngumu kwa kushika. Ya veve inakuwaga mbaya because unajua inaweza take like 2-3 hours kabla.
Ukichana.
So ubaya kuna veve inanga hiyo high. So unapelekana nayo kwa the 6th hour.
Ni kuchonga tu.
Unaingojea ikama, unangojea ikama.
Ndio maana, oh, so watu kondoa macho juu wanangoja.
Si ndio? Unapata jamaa amerudi kwa ule jamaa alimuuzia. Wacha kuuza miraa wewe. Because you have to wait for it. So isipokam itakuwa you have wasted your time. Unajua umeshikisha for 5 hours straight.
Oh. Alafu shida yangu nilikuwa natafuna nikimeza.
Ah, zizi lazima ukuwe na nini njugu ya.
Nilamba, alafu nilichana nini? Ni maini, umeita maini.
Yeah, maini ya.
Ilikuwa ni half maini, half No, haikuwa ni.
Mabati ya.
No, ilikuwa veve veve.
Mm. Oh, ilikuwa veve.
Si nini, ilikuwa veve veve vijiti, miti, eh.
Oh, vijiti ya. Mm. Mm. Mm.
So nikachana moja, ya pili, ya tatu.
Mm.
Alafu nikaendelea, nikaenda kuchukua ile Big G.
Mm.
Nikaamua, si ulikuwa umechukua ingine, fanya ike sina kitu kwa mdomo. Nikaamua toka hapa. Because after that nilikuwa nichukue. After that nilichukua ni chune tunjugu, alafu nitoboe nini, nitoboe chupa hapo juu.
Mm. Mm. Na kamsumari.
Kiasi nakuanga wachoyo mbaya. But I've been in such a situation.
Mm.
But sasa yangu haikuwa kwa nini, haikuwa kwa mtandao.
Mm. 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 Mm.
Yangu ilikuwa live jo.
Oh.
Yeah? Hata kuna time I think XX kuna time alikuwa nilikuwa nimemcall majuzi.
Domain. Huyu ni mtu wa miti. Miti. Ah, mimi ni mtu wa miti brother. Watu wa kijana, watu wa ziwa. Ah. Eh?
Sasa kuna basha ameniita.
Mm. Mm.
Nilikuwa na beshte yangu chief.
Aha.
Nini, nilikuwa basha mtoi. Kuishia nikamuuliza, hii basha yako iko na madem kweli?
Eh.
Akatuambia nini? Si mnaniambianga niwatafutie nini? Manguna.
Manguna.
Tumeishia.
Ah, watu wa majengo eh?
Imeishia hapo hivyo nini nini.
Eh. Eh.
Nikacheki tukaspot mademu watatu.
Mm.
Ko like, what? Tuko maboy wawili, tuko spoiled for choice.
Mm. Mm.
Na ilikuwa tu ni rika yetu tu.
Mm.
Ay, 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 ay.
Majenzi. Eh.
Kiangalia tu idhaa ilikuwa around 3 na kuna after party.
Eh. Mm.
Ambia ni aje Domain, unajua ni aje?
Mm.
Mimi tafutie
Mm.
tu drink moja tu.
Mm.
Kuna ka whisky tulikuwa tunachapa.
Mm.
Sijui kama ni whisky ama ni rum. Ilikuwa inaitwa Old Monk.
Mm. Ah, ni karamu mtu wangu.
Kalikuwa ni rum, eh?
Na ni karamu. Mm.
Kako na kaguard fulani na ka like inakaa poison jo.
Kadogo, kadogo. Mm. Mm, ni kadogo hivi mzee kale kako na chupa moja fiti sana.
Yes, lakini hiyo kitu ni hatar wewe.
Mm, mm, mm.
Hiyo kitu ni hatar.
Mm. Ah, na imezea Old Monk brother.
So tuko pale, tuko nini, of course you are young guys.
Mm. Mm. Aha.
Old Monk nini nini ishafika katikati.
Ah. Mm. Mm.
Kwani wako wapi?
Mm.
Nasumbua domain aje?
Old Monk inaisha.
Unajua pia kitu katisha tei pia ni iishe haraka, hata kama ulikuwa nini zishashuka.
Eh? Si ndio? Eh? Eh. Mhm.
Mademu aliingia jo around 1 am.
Mm. Mm.
Kwanza mwenye nilikuwa nimespot ndiye aliingia mlango kwa kwanza.
Mm.
Nyajo yano. Nyajo yano kwa leo mnafika basi mapema.
Eh. Mm.
Si unajua tulipitia place kama kushikisha.
Eh. Eh, eh.
Nishanga hizi ni gani jo.
Eh.
Ukicheki ute hapa hivi ni njajo, lakini kanashika, kanashika.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Wacha tuteme alafu tunakaa.
Eh.
You guy.
Huku ngoja.
You guy nilijitema. Nilijipia shughuli jo.
Eh, Manguna wa domain wakije. Of course.
Hakuwa kijia.
Eh, si wakije.
Yeah, alikuwa polite.
Eh. Ah, eh.
Isipokuwa mlikuwa ni mademo supu, hawana shida, kuna watu like your design.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna watu like your design, but mu prefer ni wachu.
Mm. Mm. Oh.
Asikame kichu.
Ah, haujai kuwa na maziwa.
That's my department.
Haujai kuwa na maziwa jaba. So wacha nikuchanue. Ah, kama demu yako anashikisha jaba na unashikisha jaba, unajua hakunaga mate jo. Mkitema, hakunaga mate mtu wangu. Kanatembeaga tu hivo. Mm. Ki animals in the jungle. Hakuna roma. Hakuna roma. Juu mdomo you take time kabla irudishe senses.
Oh, ndio maana mimi ona mkitafuta glands, eh?
Si ndio jo? Hainaga sense. Si ndio hainaga senses bro. Alafu ndani waga ni kama mchangarao. Eh.
Okay.
Mm.
Na huko chini ni ya pia unatafuta senses ama
Mm. Ah, ile kitu najua na moja na jaba nini kitu watu wa jaba wanaweza tuambia ni nini kanalenga waga kana shrink.
Jaberians.
Mm. Kanarudigi size kaa hiyo mtu wangu.
Okay. Okay.
So ukienda area yenye watu wanashikisha and then kuna kayuraino, Mtu wangu kienda kwa ureno unaonaga movie jo. Mraya zinaingiza mpaka mkono yote.
Wanajaribu kushikisha.
Zinakata. Kuna vile nilikuwa nashikishaga umo. Nilikuwa najionea maneno jo. Raya jo haijanyoa fudhi jo, kameshiringa kaonekana. Alafu hiyo urino unajua ni kwa bar. So jamaa ako tei. Namuuliza nini? Kwani wewe ni mwanamke unatafuta nini?
Unajua kauchomoka hivi kaa tortoise. Tortoise kutoka kwa shell yake.
Bro, watu wa jaba wanaweza sema mzee jo, sikudanganyi jo.
Yeah. Domain. Domain.
Buda, eh? Unaona ukiona fudhi refu akaonekani mzee amepotelea hapa. So hiyo ni side effect. Kama jamaa wanaweza nini, unajua labda ilikuwa tu ni
Ni ukishikisha ama ni okay.
ukishikisha tu. Ukishikisha tu. Ukishatema unaweza rudi poa. Uko sawa kabisa.
Okay. Yeah.
Narudi mtoto, narudi mtoto ya.
Interesting facts. Interesting facts.
Rudi mtoto hiyo kitu.
Yeah, okay. How wiki yako imekuwaje?
Mimi nimekuwa fiti mzee ya sina kama neno brother.
Okay. Unacheki raya yetu pale al-mashuri Mwafrika, eh?
Ah, uh-huh. Unaitwa Almashuri ama wako huko?
Au almaarufu. Sasa, lakini sijui almashuhuri ni gani.
Almaarufu. Oh, unajua. Eh? Hakuna hiyo, ndio maana nimeshtuka mzee.
Okay, sasa.
Almaarufu iko. Almaarufu zote ziko by the way. By the way nilikuwa nacheki ligi ya nini. Unajua kuna timu inaitwa Al-Shabab.
Ah.
Iko number 6 kwa Saudi Pro League.
Okay.
Nilikuwa nataka kuiekelea mzee. Inachapa watu.
Unajua?
Ilichapa mpaka kina Cristiano.
Oh, ilishambulia. Hiyo chapangi. Hiyo shambulia.
Unajua nilikuwa nashindwa ni aje kunaenda jo. Na ni raya zangu zilifanya. Unajua siku hizi korada ya futa, maana nilikuwa nimewachanua.
Ah.
Natafuta juu chini kuiwatch. So raya zangu siku hizi naiwatch mbaya jo. Zinaambia Al-Shabaab, unajua zinamesema hiyo jina.
Yeah.
Nikamwambia si ma terrorist. Labda inamaanisha kitu kingine.
Al-Shabaab inamaanisha ni the youth ama?
Sijui inamaanisha nini.
Yeah, I think ni youth. Youth something.
On youth.
Yeah.
Oh, hiyo jina inamaanisha youth.
I think, yeah.
Oh.
Vijana barubaru.
Oh.
Yeah.
Ni vijana.
Juu hii Al-Shabaab yenye najua ni ya nini? Inachezea tu kwa msitu.
Sisi ile tunajua ni ya msitu. In fact hata ukaenda tu for example X, useme jo leo ni mimi na Al-Shabaab tunamaliza watu. Kama unaongea about Saudi Pro League. Unajua unaweza kujiwa mzee.
Ati nimeekelea Al-Shabaab kichwa.
Nimekelea Al-Shabaab kichwa. Nani anasema otherwise? Kujeni muone unajua. I swear ni timu moja kali. Iko number 6 by the way. Iko number 6, iko number 6 Saudi Pro League.
Juu, yeah. Juu unaona hapa hivi ukitoka training, nini tryouts, sema unajua mimi naenda kujoin Al-Shabaab. And I can just going to join a football team. But nani almaarufu Mwafi na mrarukia huko, nimcheki ni alikuwa na drive nini? Alikuwa na drive, si alikuwa anasema ni boda.
Oh, ni boda boda.
Kumbe ni quad bike.
Oh, ni quad.
Ni quad, ni quad bike.
Ungesema quad. Quad ni za mababi na kuanza kucheza.
So iko huko, living the life yani.
Inabidi.
Living the life.
Inabidi.
Hata anakaa tu amerelax. Unaona hata ile tone anatumia.
Nimechekilia tunatumia juu niko hapo kwa A&B.
So majamaa, sitaki kuongea sana unajua.
Sita kubonga sana. Nitakuwa na update. Hapa hivi ni 3, ni 3:40.
Nikiweza. Tuko in the same longitude, Greenwich Mean Time. Nilikuambia kucheza na mchanga ni therapeutic, eh? Not the last time Rapture.
Lakini si lazima hii mchanga ya kule. Ama lazima niende huko hiyo mchanga.
Ngoja, the last time ulikuwa place ya mchanga ni wapi? No, ama ulikuwa mchanga?
Buda. Ay, buda. Nilikuwa tu mchanga.
The last time uliona tu la si construction site.
Buda, nilikuwa tu mchanga.
Kuna place mbili unaweza enda na ufanye kitu constructive.
Ay, ay, ay.
Ukuwa mbigi apart from kuwa mtu wa mkono. Apart from kuwa two side. I think coast kwa beach na hizo side.
Yes. Hizo side za madesert.
Inaitwa desert surfing.
Oh, ni desert surfing.
Desert surfing.
Oh. Oh, mi hata sijaienda hii ya Mombasani. Mi nimeambia na experience zangu.
Mombasani haikuniraru vile nilifikiria itaniraru the first time.
Mm. Mm.
Nilienda Mombasani the first time nikiwa mzae in my 20s hapo, mid 20s mzee.
Mm. Okay.
Ndio mara ya kwanza niliona bahari, brother.
Mid 20s. For the first time.
Buda nilikuwa na trouser, nikaingia beach.
Ulikuwa umeenda job ama?
Ni kazi ya usanii.
Okay.
Nikasema mpelekeni beach.
Yeah.
Nikaingia hizo maeria. Nilikomboaga hiyo nini beach shot. Nikaingia nayo kwa waba.
Okay.
Akaniraru mbaya.
Mm.
Kalini raru mzee.
Okay. Okay. Mm.
Hapo nilikuwa nagotea kila mtu.
Mm.
Basi Sulemani uko salama? Wapunga nazi pale. Nakajaga nikiendaga. Naweza huko ziko Afrika, mimi ni mzee wa huko.
Mm.
So kwa desert hii ya nini haiwezi tusaidia?
Okay. Mm. Yeah. Yani yo.
Wajir. Ama hii yetu ni arid ama ni desert? Unajua, is it an arid area?
Ama ni nchi kavu. Unajua inaweza kuwa ni nchi kavu na by the way, hiyo ni sijui kuna desert. I don't think.
Because najua Kitui.
You guys, I think hii haijakubali. Hii desert
Kitui najua ni arid. Kuna jua kali lakini hakuna mchangarao.
Hata hakuna vumbi.
Kuarabuni kuna jua kali na kuna mchangarao. So hiyo ndio tofauti ya arid areas.
Okay. Kuna ushaiona lori imetoka Garissa na mchanga?
Ai. Ndio nauliza juu watuambie kama kuna mchangarao tunaweza enda kucheza.
I don't think so. I think it's just an arid area, Pro Max. But nini, unajua sasa ile sekta ingine ni madunes.
Oh, wapi huko?
Madunes.
Oh, coast.
Huko, hizo side za UAE.
Oh. Oh, madunes, hizo ni maupepo za bahari, za desert.
Sand dunes. I think ni hiyo layout tu ya sand.
Oh, juu chini.
Unajua sasa, unajua sasa nikiulizwa unafanya tu hivi.
Oh, na nimeimezea ile unakanyagaga unaacha ma footprints pale, brother, and then after a few minutes upepo imekuja imezimaliza tena inarudi sawa.
But yeah. Yeah. I hope mnajua mwafa jui kuna snakes waga nini?
Ha?
Ziko kwa mchanga. Kuna kuaga. Hizo area na scorpion.
Zile But sasa si amesema wako na tour guides. Nimesikia kuna haezi wapeleka area za ma snakes.
Yeah, wako na tour guide so wako sawa. Yeah, na
Bro, unaweza kuwa umelipa and then mzee akupeleka area za snakes. Mzee si unarudisha tu yangu jo. Unarudishia pesa zangu.
Yeah.
Unafaa kuwa umeinspect kabla utupeleke tu. But uto tu snake unasema na tumezea.
Mm.
Nishatuona lakini kwa TV tu.
Okay.
Because mimi wacha nisikuenjoy, mimi sijai karibia desert.
Mm. Mm-hmm. Mm. Joy?
Sijai karibia desert.
Mm. Mm.
Azi.
Mm.
Mimi hata sijui inakaaje. Naonaga tu kwa movie.
Mm.
So ukisema dunes nilikuwa nashindwa ai.
Mm.
Hizo ni gani?
Hata mi ucheki tu huko.
Yeah.
But wacha tucheki what has been making headlines, eh? And I think in the last 23, 24 hours, eh? Let's say 48. Kuna raya mbili zimekuwa zikipelekana jo. Unywea. One Mulamwah. Mulamwah anamlaumu Obinna. No, Obinna alifind out in the strangest of manners, eh? Ati amekuwa blocked na Mulamwah. Unajua tulikuwa na raya hapa. Then nini ili happen? Ilikuwa ni after nini? Ichuo Butere Girls. Ilikuwa ni after Butere Girls wa hiyo play yao kwa nani? Naitwa nani? Malaba.
Malala.
Malaba kwa kushoiwa na the Board of Education that he's going to bore the education if he continues nini kuconduct your play.
Aha.
So nani gava unajua ili try ku throw shade, eh? Na I must naweza commend umse wa facts Itumbi. Itumbi unajua he just did what could have been done a long time ago. Angesema tu we apologize hivyo tu for meddling in. Unajua watoi, kids are innocent. But another yeah.
Meddling in school children affairs bwana. Itumbi namna gani nyinyi?
Yes. So now days after nini hiyo drama yote yenye haiku happen, unajua ilikuwa ikuwe drama but saa serikali ikakosa.
Serikali ndio ilikuwa na drama.
Gava ikaleta drama.
Mastudio walikuwa na sarakasi.
Yes. Chidzuga walikuwaga KTN. Akamake Remarks ati nani anaitwa nani, Malaba anafanyanga nini kwa mabweni,
Mabweni akina dada. Madada wa shuleni ya mabweni.
mabweni ya wanafunzi wa kike.
Yes.
Ati sasa hiyo umeenda kurehearse ati usiku kwa mabweni na yeye si mwali. Ati hizi shule zinafaa kuwa aware na the type of people they allow to be katikati ya nini watoto wao. So Mwaf decides kumtafuta Twitter.
Oh, Chizuga.
Guess what? Yeah, ashablokiwa.
Ah, Chizuga we ni nini unazuga zuga?
Yeah. So of course Obinna alifind out. So anatry kwenda nini, oh, nani alikuwa na special, which is good for the art. Mulamwah alikuwa na special yake. Of course nilikuwa na cheki tu nini, ilikuwa na mbwembwe zake na nini. So nani just tries to check nani Mulamwah out. Amemblock. Yeah, juu ya kale katoi. So it later came out anaitwa Kalamwa.
Kalamwa. Kanaitwa Kalamwa.
Unajua uliniambia hivyo story, uliniambia nini, uliniambia, ulinichanua hivyo, nikafikiria ni jokes.
Buda ni Kalamwa.
Okay. Hali ya udogo.
Hata nashindwa. Unajua kata grow. Kata grow. Kata grow.
I don't know, I think akigrow atakuwa Mulamwah sana.
Hapo ndio sijui. Hapo ndio sijui. Unajua pia manzi mwenye anazaa tu mtu yeye anamuita Kalamwa kwa birth certificate, huo manzi pia hayuko sawa. But anyway, apart from hiyo, unajua pia sitaki block hiyo, so apart from hiyo,
Yeah. So a joke happened.
wajoke ya huo mtoi.
Yes.
Huo mtoi kila mtu amejoke, hata mimi mwenyewe nimejoke juu ya huo mtoi. Juu the first photo ilikuwa funny mzee.
Okay.
Ilikuwa kuna design kalikuwa kanakaa, acha nikuoneshe buda.
Ama ni angle.
Unajua si ya mambo na angle.
You have the photo?
Azi, siko kwa nini yake. Si yeye mwenyewe ndiye alipost. Sasa majamaa wakaanza kumuenjoy. Acha nione kama naweza kupatia hiyo photo. Kalikuwa kanakaa, unajua kanakaa ni tule tutoi. Kamaliza kunyonya lakini kanakaa adult face.
Oh, okay.
Ushaona katoi kama uto? Tule sura uka.
Okay, sometimes watoi before unajua ukicheki newborn,
Newborn.
newborn anaweza kuwa na looks zake personal. Nakumbuka my son akizaliwa, ko like, this is my firstborn. I've never been a dad. So I was curious. Si ndio?
Yes.
Nikadungia wife. Hiyo time wife hatukuwa tume finalize things. We had not started living with each other.
Yes.
So of course nikamuuliza, okay, nafika hivyo hosi. Kana kaaje? Unajua nilikuwa na panic, eh?
Aha. Unauliza kana kaaje katoi?
Nilikuwa na panic cause sikuwa najua kama mtoi ako in good health, kama nini hizo all ako na disability yoyote, functions, organs zote zina function.
Aha.
Nikaambiwa kako hapa kametulia, ati ni keusi na kako na kiara.
Ay, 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 ay. Bro, the funny thing walitoa hiyo photo.
Unajua mtu tulikuwa tunampiga picha hivi.
Eh?
And we used to make jokes, eh? We used to make jokes.
Uh-huh. Eh.
Tumezaa kabuda.
Ay, ay, ay.
Sasa, alikuwa na cartoon angepa tu 24/7 kama wewe.
Eh,
But ilikuwa funny. Iko like sasa the hair grew everywhere apart from hapa tu.
eh, eh. Mm, mm. Oh, I think ni aka ndio kafoto kenyewe.
Na niko shock.
Kalamu mzee.
Kaki grow up naongea to my son, if you grow up, yeah, ulitushtua sana.
Mm, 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 mm.
Kaian.
Yes. Mm.
It's nothing wrong with this. Lakini alikuwa anakaa tu serious.
Kanakaa serious mbaya.
Yeah.
Kanakaa kameona life mbaya na bado ni katoi. So wase wengi because the first time walicapture mtoi online, unajua mtoi mdogo, you know, inakuwaga bado hajatoa zile features.
'Cause
Watu waga wanakorada. So mtoi mdogo kabisa because mi kumbuka watu wangu nimeweka wakiwa wabigi.
Yeah.
At least washakuwa wabigi kidogo. So mtoi wa iraya anafanana na iraya. So kama iraya ili jam sababu ya wasee kuenjoy mtoi, basi ajipendi.
Yeah.
Juu mtoi wake anafanana naye kabisa.
Yeah.
Mtoi wako akafanana na wewe and then watu wamuenjoy.
Shida ni, I think for shida insecurity yote ya Unajua mimi sikujam cause nilikuwa najua hapa kuna vile alopecia areata inacheza design yake, unajua.
Wamuenjoy.
So nilikuwa like si ningeamua tu kanafanana na mimi.
Na ungeamua kanafanana.
Sasa Kiara wewe, mama newborn unaleta gani hizi? So
Inakuwa hivyo. Unaona mimi mtoi wangu wa first Chapel. Nini? Mi sinanga kisogo. So yeye pia hakuwa na kisogo. Si uongo. Si mwaga napima na ule, unajua ule mtoto wangu mdogo ako na kisogo. Na huyu mwingine mbigi ana kisogo.
Okay.
So yeye waga tunapenda hata kumuenjoy kwa keja. Tunamuita question mark juu kanaka kajo kamechomoka mzee, ni ka question mark origi. Unacheki? Na sisi wawili hatu si hatuna kisogo. Si uongo. Mimi nikienda kubuy kofia, mu buy section ya watu hii. Hizi. Kofia yako haiwezi nitoshea.
Hauna headroom.
Buda memory card je iliisha. So, the first thing niliuliza, because mimi niliambiwaga, unajua mimi nilienjoyiwa. Nikaambiwa unajua mtoto akizaliwa kichwa ikwangi imekauka, unaweza ukaishape.
Yeah. Yeah.
Ushaambiwa kitu kama hiyo?
Yeah, yani niliambiwa ufai ku like ufai kuweka vitu tight sana. Like maybe kitu ina ban inakaza mtoi ama inafanya inamfit too much cause inaweza enda ime restructure nini.
Oh. Sasa mimi niliambiwa hivyo.
Uona kuna sasa mimi sasa like back to me. Tulizaliwa tukiwa twins. Sasa pale kuko na inadequate supply of resources. Unajua mko kwa tumbo. So mi nikitoka nikiwa funny.
Yeah. Eh?
Sis alikuwa sawa, but sasa sis hakupata nywele huku. Unajua mother alikuwa laola just waiting for a girl. Atatekwa atia atacheza because first born alikuwa jamaa. Alafu sasa sis, alafu mimi, alafu sis.
Aha.
Sasa alikuwa naona, you know, I'll be if I have a daughter, atakuwa na nywele, atakuwa na nywele bigi, atakuwa na plate.
Nywele. Eh. Eh.
Wapi? Hakuwa na hizi nywele. Alizaliwa na mohawk. But now mimi nilizaliwa na 2.9 kgs.
Ai, ai, ai. Kgs. Uh-huh. Hiyo ni below.
Mimi nilizaliwa na the fewest.
Mm, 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 mm,
I think kwetu mwenye alihit, mwenye alivunja rekodi ni bro mdogo, I think alikuwa 4.1.
mm,
Sasa mimi nilikuwa 2.9.
mm, mhm.
Mother aliniambia tu wewe na ile mchele ililetwa. Tulikuwa kilo moja. But sasa huku kichwa skala iko imeshikana yote.
Mhm,
So nachekizi ma pulse, like sijui kama uko siwa nini vile heart ina beat, so ulikuwa unaona tu all over.
mm, mhm, mm, mhm, mhm, mm. Kanapiga kale ka hapa juu kalikuwa kanapiga. Mm, mm. Ah, nilikuwa napenda kuenjoy nako mtu wangu.
Nilikuwa nakaa nimechoka.
Mm,
Nilikuwa nashinda tu nikijistretch.
mm, mm,
I think nilikuwa squeezed sana huko. So yeah, watoi
mm,
ukicheki tu msee, no wonder wasee wakipiga picha jo.
mm, mm.
Is a newborn. Unajua unaekanga kistika kibigi.
Wanaweka ile kamkono ama kamguu.
Kamkono, mnaonyesha tu mkono for like 18 months.
Mm. Mm. Ah, because kuna mtu yoga ana trend kwa Instagram, siku ushaimcheki. Alizaliwa mzee na alikuwa anakaa buda. Mm.
Oh, yeah.
Ushe azina alikuwa mm?
Yeah, you see what happened, ni kitu normal. Huh? Ushaika cheki.
Azina ushe kacheki.
Unajua kwa kameka
Eh, manze mpaka watu wakaanza kuuliza huyu mtu ni aje bwana? Alikuwa na trend mpaka mimi nilimcheki nikaona we kama mzazi, in fact kuchukua tu hiyo picha kuweka online, huo mtu yeye atakuwa na trauma juu akiwa mbigi. Watu watakuwa wanasema, oh, ulizaliwa na maneno yako. I saw your picture ukizaliwa.
Yeah.
But tukirudi kwa story ya Mulamwah, I think mtu wake anakaa tu kama mtu mwingine wa kawaida. Ni vile alikuwa mdogo, features zake zita come through.
Yeah.
Watu wote wanakuanga hivyo. Raha yangu ilikuwa ndogo. Raha yangu si nimekwambia ilikuwa ina breathe na kichwa. Sio time nilikuwa nakata tei mbaya. So nilikuwa napenda kuwekelea mkono kwa kichwa nasema niko na breathe. Anazusha mzee. Mama yake anazusha mbaya.
Okay. No, nani, so nani ameenda interview, I think by ile time na shuti alikuwa ni Base 47.
So TV 47.
Ni Michiki ni kama ni base 47 hiyo nani Obinna.
Radio 47. Mm. Ah, ah, ni Radio 47 I think.
Okay, he walked out of an interview. He walked out on alikuwa na interview akatoka.
Mm. Mhm.
But me understood cause you know ana try kupush video yake.
Mm. Mm.
He has a new song. Hii raya nini ifanyangi cho?
Mm. Mm.
Does everything.
Ako na mziki mpya?
Yeah.
Mm.
Yeah, so of course akaulizwa about your story.
Mm.
Of course he had to, you know, yali nini zake, alishare views zake, kamwambia tu ni aje mi si continue na hii interview.
Mm. Mm. Mhm.
Ya nimeboeka. Wewe unaonaje?
Ah, ni sawa tu. Ni sawa tu. Unajua pia ukienda interview, msee kuuliza kitu yenye hutaki kusikia, ni poa utoke uende. Because pia uko na right.
Yeah.
The same way pia ako na right ya kuuliza swali, wewe pia uko na right ya kujibu ama kuachana hiyo interview.
Ni
Mi sinaga noma na kutoka kwa interview.
oh, ni Radio 47.
And Radio 47. Sinaga noma na kutoka kwa interview. Kama alijamu, unajua.
Ni Wanyola Media Tour.
Wanyola Media, Wanyola Media.
Wanyola Media Tour.
Mi sinaga noma.
But nishajua sio kidisagree na mimi. Unajua kwa nini tunanga haters jo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua uko sana nani akitry ku address issue.
Mm.
Obinna lazima kuwe kwa ndae jo.
Mm.
Unajua ni statement eh?
Eh, eh.
Tunabishana na wewe ukiwa level gani?
Mm.
Kwanza nakuanga ni
Na sunroof hiyo. Mm.
panoramic view, hata sijui inaitangwaje, but najua tu hii sunroof ko tu hapo
Mm, mm. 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 Mm.
unacheki tu environment yenye anapita jo eh?
Oh. Unaona tu nini? Unajua pia ni levels. I think
Yeah.
Obinna pia I think ako na stand up yake na come through. Mulamwah alikuwa na stand up yake. I think hizo mastori zimekuja after hizo story zake za stand up, I don't know what, I don't know break up.
Yeah.
Ameshikanisha vitu mingi sana but kama walikosana na Obinna juu ya mtoi, mi hatuwezi kosana naye juu ya mtoi wangu. Mi enjoy mtoi wangu, so wewe kuenjoy.
Yeah. Yeah.
Unajua watoi wangu niliwafundisha kuenjoy watu wakiwa wadogo.
Yeah.
Ndio isikuje kuwa scare. So kwa hiyo wa kisogo si waga tunamuenjoy na kisogo. Mwenye hana kisogo tunamuenjoy na kisogo. Because akitoka huko nje watu wata notice. Tunamezea.
Yeah. I think like
Unafikiria ati ukilenga wase wata notice. Ati mtoi wako labda ako na macho kubwa, ati nyi ulenga.
yeah.
For her mental health. Ama his mental health. And then akitoka nje anakutana na watu hawamtakii jo.
Aitwa Koboli.
Hey, mzee, atolewa macho jo, macho man. Unajua chuo tulikuwa na macho man.
Jota chuo tulikuwa na kichwata.
Eh?
Na kichwata ni zile raha zilikuwa na vichwa bigi.
Onyi mlikuwa mnaita kichotwa?
Na kichwata.
Sisi tulikuwa tunamuita Okichwe. Alikuwa anaitagwa Okichwe. Ukitaka jam.
Yeah.
I think alikuwa anaitwa Okelo. Then tukachange ikakuwa Okichwe. Buda, huyo jamaa alikuwa na kichwa mzee. Eh? Tulikuwa tunamuenjoy jo asikae mbele jo. Akikaa mbele, akiwa mbele yako. Kwa desk mbele. Bro, blackboard hauonani. Unajua kuna wale majamaa unakaaga hivi, si unajua vile desk zokuwa.
Yeah, yeah.
Hapa katikati kulikuwa na ka space. Unaweza kaa hivi uone mbe.
Yeah.
Yeye jo alikuwa ana take the whole surface area mzee, hauoni chochote. So naona ukiona mtu hii ako na hizo, anaweza kuwa na macho kubwa, anaweza kuwa na kichwa kubwa.
Yeah.
Ni poa uanze kumuenjoy ndio ataenjoyiwa. Hata pata ana raia zinaga chills jo. Sema, hey, kichwa gani? Unajua raia tu zinaga na itamhurt mbaya. Kama hajazoea itamuumiza.
Oh, yeah. Hivi vitu si happen. Bora uhai. Mi would say bora uhai.
Bora uhai.
Mulamwah fa understand. Ako kwa industry yenye, you know, feelings aside. Unajua comedy, I think as a comedian you just expect the worst. Unajua?
Unaenjoyiwaga all the time, unajua.
Unaenjoyanga all the time na I didn't see that harm. Plus yeye ndio amemake story yote ikuwe big, but yeah, to each their own now.
To each their own mzee jo, wacha wanini but na wachora hizo story.
But tukistick na Obinna, man charged for hanging out with Obinna. But Obinna hakuwa anajua na hang out naye. Alikuwa amehang kwa chopa.
Ay, ay, ay.
Ulichekiwa raya?
Nilicheki raya, nilicheki raya. Ilikuwa Prince Indah, si ndio? Prince Indah ile harusi.
Ilikuwa ni wedding.
Ilikuwa ni harusi ya Prince Indah.
Ni wedding ya Prince Indah.
So katika pilka pilka ya kurudi
Yeah. Mhm. Yeah.
maeneo, unajua helikopta si yako na kuna masaa.
Yeah. Mhm.
Sasa sijui vile kuendaga jamaa akisiporudisha helikopta, gari mi hujua juu inakuanga na kata utishaitufanyikia tukazimiwa. Na tulikuwa the worst place yenye unaweza fikiria kukombolesha mtu gari.
Wapi?
Imagine tu tulikuwa Githurai.
Ghetto.
The worst place.
Hiyo hata si kata.
Eh? Ilizimwa immediately. Tukafaa kurudisha 6. Wakacheki iko Githurai.
Nasema afadhali turudishiwe gari na tusitafute spare parts.
Ukapiga simu. Ni aje mmetoa cutout? We, tumeona mko Thika Githurai, Thika Road. Na mnafaa kuwa mnarudisha gari As in, I don't know, but watu alikuwa na hiyo tension. So sijui ndege kama mtu uzimiwa msiporudisha ama. Aya, lakini ndege inaweza zimwa kweli, sikanaweza.
Ah, ndege hizi zimwa. So that's utakuwa involved.
So wacha niseme
Hiyo ni manslaughter, yeah.
On manslaughter.
Au kizima sina dunda ama. Lakini I think badala ya kuzimiwa, badala ya kuzimiwa haifai ku take off. Tuseme hiyo haifai ku engine haifai kurun.
Oh. Oh. Oh, so I think walikuwa wanarudisha ndege sababu ilikuwa kukomboa. And then hii raya sababu unajua Prince Indah ni mtu wa Dala. Na kitu kimoja na kule Dala kuna tabia moja sijui kama unajua imetoka kule, because mimi naijua sababu ya my proximity, sababu ya kuishi Githure na raya za Dala.
Yeah.
Watu wakienda either ni harusi ama ni mazishi kutoka Nairobi, hiyo ndai ikirudi inarudi na raya za huko, whether you like it or not.
Oh.
Raya zina fare kuja nayo. Unameziaga hivyo? Kama ni gari ya mazishi.
Oh, uh-huh.
Raya waga zinatandika baka hapa down. Unaona matri mali donda upita. Zinatandika baka hapo, raya inajiachilia. Joma zinaweka mambao.
Oh.
Ukiuliza unaambiwa nini? Mazishi ni ya mtu wenyu. Yaani inakuwa ni kiraya hivyo, unaona?
Okay.
Unaambiwa kama huwezi peleka gari Nairobi, kuna madereva. So, hii raya I think ilitumia tu the same tactic.
Yeah.
Kona nangojea Indah akuwe anarudi. Hakukaa mbali na helicopter. Mimi siendi harusi. Raya zikikula mchele raya iko tu kwa helicopter. Vile ni take off. Unajua alikuwa ashaambiwa, unajua ukienda na basi 6 hours. Ndege unajua ni 20 minutes mpaka Nairobi. Ai, hiyo
Yeah. Kudandia tu.
si Masai inaweza niua. Jota vile alikuwa ameibamba. Mzee, unajua niliona vile alikuwa ameibamba. Alikuwa ameibamba design hawachilii jo.
Hivi.
Hawachilii jo.
Ni passenger.
So kama amefungwa, manze wamemkatisia.
It's only 18 months.
18 months ama wala nini, I think fine ni half a million.
Yeah. Hey, Joe.
Of course najua fine hana, so itabidi amesukuma juu kama hukuwa na fare kutoka kwenyu.
So.
Hii I think waga wanakuwekea tu ile kukutusi. Unajua unaweza hata magistrate anaweza kusomea akijuaga tu wewe unaenda kusukuma hiyo 18 months.
Yeah.
So sijui hauna namna.
Anajua hauna namna.
Sasa akiwekea hiyo raya half a million na alikuwa hana hata fare kutoka kwao mpaka sini ushaonaga ile clip ya Makoa ile, si afadhali mninyonge, Because sasa unawekewa vitu zingine unashindwa sasa ni mambo gani?
Anajua raya kaa hizo tu. Safari mninyonge tu. But chenye naweza ambia hiyo raya ni hang in there.
But hang in there. Hang in there.
Although nini, it's not even the first time. It's not even the first time. Nani Ndovu Kuu alikuwa anatuchanua kuna nini fulani kau propel hivi, you're not even supposed to kupita anywhere near. Kanaweza vuka na kichwa jo. So hiyo nini craft yote, hiyo heliki kama iko area yenu, ipatieni tu space. Kama you had not boarded, just wait for your chance. It might never come.
But unajua ili haiwezi kumada. Ukiweza kuhang mpaka Nairobi unafika.
No. Okay. Rapcha, acha hizo thoughts.
We have a pod to run, man.
Ai, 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 ai. Bro, huyu jamaa sijui nini yake jela itakuwaje.
Eh? Eh.
Unajua jela pia respect ukam ile kitu ulishikiwa.
Mm. Eh. Mm.
Atadharauliwa mbaya.
Mhm.
Atadharauliwa mbaya sana. Unajua kuenda jela sababu ya kuangua helicopter na kuna real murderers.
Mm. Mm.
Wanakucheki, ni jela ulipenda ama ni nini unaweza kuja hapa sababu ya Alafu unajua mkarenga anajua nini kudandia.
Kwa unataka kushiriki na sisi, eh? Eh. Mm.
Ni kudandia gari, yeye hajui ni ndege.
Eh.
Huyu si yeye alikuwa hataki kulipa fare akashikilia gari.
Mm. Eh. Imenikumbusha siku fulani nilikuwa mtoi. Unacheki vile hizi magame za watoi, unacheki mat, unaona kama unaweza nini mnaweza shindana nayo speed.
Yes.
You guys, yo, of course hiyo baro ikuwa tarmacked at the time, so ilikuwa ina move not at moderate speed, na mimi ilikuwa at the peak of my speed, but nakimbia huku kando ya fence. You guys, yo. Huyu mjamaa akasimamisha mat. Unajua sasa I'm just a small boy, nimevaa tu kinyasa, nimeparara serious, nimeparara. Kisapere ni ile kehei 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 umutwe
Hey.
kimeparara hadi kichwa. Nikashanga hii raya si we are going on. Hii chesi ilikuwa inanibamba. Kanishika mashati, kaniekelea slap, kamka huko kwa fence. Hao abiria walikuwa kwa hiyo ni so walicheka jo. I've never been embarrassed, but I came to realize hakuwa anataka niumie, kwa sasa if anything happened, maybe I trip of maybe nikanyange mchangarao alafu nianguke, maybe nibondwe, maybe gari iko nyuma. But sasa it could have had better ways za kunishow, but nakumbukanga tu hiyo bari wa. Kuna time sa now late, fast forward, kuna time nimepata naye kwa baesa. Umjamaa nilimmark jo.
Ulimark?
Nilimshikia nare for days, for years. So I think that was 98. Fast forward to like 2016, tuko base fulani West, kwa nimechapa deal fulani, niko loaded. Kaniambia ni aje, yani shikia drink moja. Nikamwambia before we indulge kwa sijui kubaiana drinks hapo, kuna kitu nataka kukumbusha. Unakumbuka siku moja ukiwa kwa matatu industry, yeah. Yeah, nikamwambia nilikuwa kijana mdogo fascinated na magari nini nini, kakimbia, ilikuwa uniekelea kofi.
Kaniweka kofi.
I want you to apologize. I want you to apologize. Ndio nikubaie. Kwa like, nilifanya hivyo. Aki, I'm very sorry. I'm very sorry. I'm very sorry. So naweza ambia msee hapa hivi, ati nimesema hiyo kitu ati you wait, your turn might never come ya helicopter, but that was a joke. Nakumbuka raya zinaweza buy chopper, alafu akuwe ni pilot wangu hiyo siku. Sema kwa podcast yako ulisema.
Ulisema namna gani?
But nakumbuka hiyo raya jo. Wase as in tuseme wase waoche waga fascinated na hizi vitu. Maybe unaweza pata raya imedandia nini yako, even during campaigns, not even choppers alone.
Mimi ile
Unaweza pata raya imehang hizo manini za campaign, hizo maniso.
Kwa hizo malori. Ama hata hizi magari zenyewe maprado, watu waga wanadandia nyuma, especially hizi zinakuwaga na taya.
Yeah.
Patagira imeshikilia taya, unajua zinakuwaga na kitu kwa kustep, kwa kitu fulani hapo kwa kustep.
Yeah. Yeah.
Raia imekanyagia kitu ya kustep na ile, and then sasa raia ingine inaona, mi pia sasa unapata raia zimeshikilia zote. So gari imebeba mzee, gari imebeba kubeba na ni gari ya campaign. So kudandia, mi niko na story mingi sana za kudandia.
Okay.
Of course watu wote wa slums wako na hizo story za kudandia. Niko na story za kutoa pums. Nishaionywa pia kibare sababu ya pums. Mtu wangu nilitoa tire tatu jo. Nilipatikana kwa ya ine. Nilipatikana kwa ya ine mtu. Nilikuwa na msumari. Psss, ilikuwa inanibamba vile inatoa. Nilikuwa kitu kama 9 years old. Na usisahau gari iko Githare.
So raia hijui niko na nia gani.
Eh. Hauna pressure.
Nilianza na tairi ya mbele. Nikafanya hivi, unajua niliona aka kitu kulikuwa kuna aka nini ka pressure.
Eh.
So kuna kitu kanakuga pale.
Ukika squeeze ndani.
Nikakaguza nikasikia psst.
Okay.
Ai.
Under pressure, under pressure.
Mtu yangu. Tulikuwa na raya yangu.
Eh.
Tulikuwa tu raya tu hili.
Mhm.
Tukachukua vitu kie pia akachukua kijiti ya kiberiti.
Mm.
Au, psst. Akimaliza ni game. Wacha pia mimi nifanye. Psst. Mtu yangu ikafika mahali kaacha kufanya psst. Kumbe ni hewa ime na kwa hiyo taa ingine.
Eh. Imeisha. You didn't tire.
I think kuna snitch aliitana.
Eh.
Tulipatikana sasa kwa taa. Tulikuwa watu watatu. Buda. Pigwa kofi ya kisoko.
Ama no wonder iko flat hapo.
Mimi Mimi sikubambwa. Beshte yangu alibambwa.
Yeah.
Mimi nilitoka teke. Yeye alibambwa akapelekwa kwa madhake.
Of course hiyo kibare unangoja.
Mi sikungoja kujua nani ameninyosha aje. Pigwa kibare kaa nimeanguka mbele nikiamka nikie. Juu nilikuwa nimesikia nini warning.
Mm. Mm.
Si warning, nilisikia tu mnafanya nini na kibare.
Mm. Eh.
So sikutaka kujua kama ni kitu mbaya na du ama ni kitu poa na du. Lakini huo msee
Juu ulikuwa hapo na gari si yenu.
mpaka wa leo bado mumhurumia. Taya tatu mtu ilibidi aende nazo zote kwa petrol station kutoka kwa slums. Kuongeza. Ni riski. So mi hiyo ndio ushainifanyikia na mambo ya mandae ya kuchapwa.
Okay. Mm.
But hivyo venye ulikuwa unasema raya za ocha zinakuga fascinated na kudandia, I think history ya helicopter itaisha.
Mm. Mm.
Bado mwingine atadandia.
Mhm. Mm.
Mwingine bado atadandia. Si nimekwambia hivyo na raya waga zinaambiana.
Yeah. Mm.
Wasiwaambianaga. Unajua helicopter iendagi juu sana? Iwezi kukua.
Mm. Si tunaionanga hapa.
Helicopter ni hapa.
Yeah.
Unajua helicopter inaendaga kama haijafunga mlango.
Mm. Ukiwa tu kwa ile mti yetu ya maembe, si iko tu hapo tu.
Iko tu hapo juu.
Si unapandanga mti wa maembe.
Wewe ukiweza kushikilia dakika 20 unajua utakuwa wapi?
Eh.
Dakika 20 si utakuwa Nairobi.
Eh.
Raya sasa unajua ni raya ya ocha labda iko.
Mm.
Unajua kuna raya zile waga zinalima zina assume ziko na nguvu ya kushikilia helicopter mpaka nice.
Mm.
Unajua kuna wasio jienjoy hiyo.
Eh, eh. Jua kushikilia jembe.
Alafu wanaanza kucompare na vitu kama kusimama kwa gari.
Eh.
Unajua mimi nimeshawahi kusimama mpaka Nairobi.
Eh.
Wewe unaweza kusimama gari mpaka Nairobi?
Mhm.
Wanaanza kucompare vitu washafanya hard hard. So hivyo unapata mwisho mwisho raia imeshikilia nini?
Mm. Yeah.
Helicopter.
Okay. Ah. Mm. Well, nimeconfirm hiyo raia inaenda kufungwa nini for 18 months. I think it ndio maybe by the time anatoka hapo hana any signs of kuwa flight mode. I think anatry kudeal na hiyo, unacheki, anatry kudeal na hiyo, but raia ingine iko imekuwa prison for quite some time.
Yeah.
Imepata some interesting hobbies. Unajua ukiwa neti, sorry, unajua sasa now you are our expert on the inside.
Yes. Inside man.
Yeah, so R. Kelly, nilikama across hii post inasema R.
Yes.
Kelly is now performing at birthday parties over the phone from prison. Nikadem fulani like, hey, my friend, I like him, I like him, I like it.
Is R. Kelly, Robert Kelly.
Like,
Okay, sasa ya simu, okay. Wacha ni understand. Anaweka simu loudspeaker, si ndio?
Yeah, yeah.
And then sasa anaanza kuimba.
Mm-hmm.
In the closet.
Yeah. Yeah, yeah.
Eh? In the closet, si ndio?
Yeah, in the closet.
Eh? Eh.
So ako hapo, I don't know kama ni, acha nikuweke nini.
Eh.
Come on, man. Wait, okay.
Kawachira yajo, but that's painful, man. What, We tuseme you are Kelly, you are once the biggest star, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
And then waambie, "Hey, Rapcha ni aje, kuna bash fulani.
Mm.
Yana kona birthday.
Mm.
Si uchape jokes mbili hivi."
Kwa simu.
As in, you, there's nothing to celebrate.
Yeah.
Uko ndani.
Yeah.
Alafu unapigwa na raya zina celebrate jo.
Eh.
Hapo nawish hata angekuwa na ngoma ya matusi jo.
Eh, mazee.
Yeah.
Ana ngoma ya matusi ako nazo. Ako nazo mtu wangu. Ako na kadhaa.
Yeah.
Mm. Yule mpiga na Jay-Z inaitwaje? Yule mpiga na Jay-Z. Mm.
Fiesta.
Mm, eh. Mm.
Sini fiesta, fiesta.
Fiesta inamaanisha nini?
Fiesta sini party.
Oh, ah. Mm. Haizi kosa moja lakini. Haizi kosa moja. Anaweza wapigia moja ama wapigie remix ya Tupac. Mm.
But nashangani, sijui unajua ukipass time activities huko lazima unajua maybe amesainiwa na label fulani.
Yeah. Mm. Mm. Amesainiwa kweli?
Maybe huko kuna Death Row Records.
Ai, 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 Robert Kelly.
You never know.
Lakini wacha atafute unga. Unajua jela.
But I think, do people adapt?
Mm.
Anyway, by the way, nikuulize.
Mm. Mm.
Do people adapt?
Ata adapt. Mm.
You get used to it.
Yeah, ata get used to it. Ata get used to it.
You got used to it.
Mi sikukaa. Simi nilitoka baada ya miezi mbili tatu. Miezi mbili hata. Sikumaliza ya tatu. Mm.
By the first month, ulikuwa ushajua routine.
Mm. Ah. Mi sikuadapt. Mi nilikuwa ni ai zi.
You'll make friends by the
Mm. Mi si nilikuwa na mabeshte tu wa Githare. Si nilikwambiaga? Mi nilikuwa na raya za Githare. Mm. So tulikuwa friends before tupatane hapo.
Okay.
Mm. But sasa hii R. Kelly ni 30 years. Ni 30 years ama ni life? Mm? Mm.
Yeah, tuseme si sentence ndogo.
Mm.
Ni paragraph.
Sasa hii yake ata need do.
Aha.
So namuelewa. Mm. Because unajua prison bila do we ni bibi. Mm.
Okay.
Mm.
Come out of the closet.
Ai, out of the closet. Mpaka si makara wenyewe ndio nakwambiaga.
Swinging.
Sasa utateseka acha hapa Kamiti.
Swinging. Yeah.
Si upatiane tu matago. Ai, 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 yes.
Okay. Okay, tukimalizia kuna hii story.
Mm.
Still in prison matters, eh?
Mm. Mhm.
The newest guy to celebrate freedom on this planet.
Mm. Mhm.
Unajua ni nani?
Nani?
ABDUBADIDA
ABDUBADIDA.
is finally released. Wewe unaweza taka, I don't know if he's going to be, unajua, I don't know if he's going to be deported ama bado ataishi huko, but what would you advise him?
Ai, ai, ai. Eh. Mm. Ah. Mm. Mm.
Unajua Israel ilikuwa imeshikwa for ilikuwa na restraining order.
Si ni ile stalking. Si stalking hizo.
Restraining order.
Mm. Oh.
Yeah, and you're stalking.
Oh.
Huko majuu is serious because that's invasion of privacy.
Mm.
As in, I do not, unajua Rapcha nikakufailia tu restraining order.
Mm.
Yeah?
Restraining order ukujaga, nimekuambia hujasikia, si ndio?
Yes. Na ufai.
Ama acha niulize. Naweza kuchukulia mara ya first ama lazima ufanye mara kadhaa? Naweza kuja tu niseme huyu msee nataka order asinifuate. Ama ni
Ukishachukua, no, ukishaambiwa like you're a threat to this person, eh?
Mm.
To this person's life.
Mhm.
Ama umake maisha yake ithrive vile yani, as in unampimia hewa umse, then ufile a restraining order against you, my friend.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nikiingia Githare.
Mm. Natoka. Natoka.
Ushaeka magnets hivi, uzieke zikiwa like poles.
Mm. Mm. Yeah. Yes, yes, yes.
Okay, kanaenda kakisukuma.
Eh.
Nikiingia kwa mat jo.
Eh. Nakanyaga nje. Ai, kwani wewe ndio unanifuata? Si mimi ndio nafaa kukufuata ndio?
Nikiingia church, si Raila ilijitetea hivyo.
Eh? Eh.
Ilijitetea hivyo ati alikuwa na swali.
Eh.
Unajua?
Eh, yeah, yeah.
Akaambiwa sawa, ulikuwa na swali, uko na maswali ya kujibu.
Eh. Eh.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.